Shule ya upili ya wasichana ya Nangina katika kaunti ya Busia wanauguza majeraha mbalimbali katika hospitali kuu ya kaunti mjini Busia baada ya kuhusika katika ajali ya barabarani katika eneo la Odiado, barabara ya kutoka Bumala kuelekea Funyula. Wanafunzi hao ni miongoni mwa wanafunzi 14 waliokuwa wakisafiri kurejea shuleni baada ya likizo fupi kukamilika. Akizungumza hospitalini, dereva wa matatu walimokuwa wakisafiria wasichana hao wamesema kuwa gurudumu la gari hilo lilipasuka na hivyo gari likapoteza mwelekeo na kubingiria mara kadhaa.
Ndio ametoka tu saa hii.
Sawa, tunaweza kuchukua kati.
Hiyo gari ilikuwa ya 14 seater, lakini tulikuwa watu 20 hapo ndani, na alikuwa kwa spidi ya juu na tulikuwa kwa mteremko, alafu brakes zikakatika na gari ikaanza kuswerve kwa barabara. Sasa ilipomshinda kudhibiti, akaachilia, tukaanguka, alafu ikaanza kuroll.
Tulikuwa tunafuatana magari mawili, kasikia tu a loud bang nyuma yangu, so me I thought maybe is another vehicle nyuma yangu hapo. Kuangalia side mirror nikaanza, yani vile nilianza tu kuangalia side mirror nikaanza kuona hii gari inaanza kuyumba yumba, nikajua kwamba ni gari yangu. Sasa kwa hiyo hali ya kuyumba yumba nikaanza at least kucontrol hii gari pole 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 pole, na unajua inanifuruta, nikifanya hivi nikipeleka kidogo huko inanifuruta inanifuruta. So all of a sudden, kwa hiyo hali ya kunifuruta ndio mara moja tu kasikia tu imeninyang'anya kwa steering, kanirusha huko kwa ditch.